Nyumbani una shida, kama una kazi yako ya nyumbani sio nzuri basi, kuliko unasema mimi nataka kwenda ofisini, unaacha nyumba iko tupu. Lakini hapa uongo, utafanya nyumbani mwenyewe, nyumba yako utaiangalia, kitu chako kingine utafanya, watoto utatizama, matumizi yale ya ghali ambayo utaweka mtu labda akufanyie, utafanya mwenyewe, si ndio? Unakuwa na kazi ya nyumbani mwenyewe. Sasa utasema mimi bora kazi ya ofisini, nimeitupa nyumba toka asubuhi mpaka jioni. Lakini ukiwa nyumbani uongo, utaokota yai moja, utachemsha, utakula, utafurahi. Utapika mwenyewe chakula unachokipenda, nyumba yako na watoto wako utawaona, wajukuu utalea. Mwingine anasema hata mimi asubuhi nitaondoka na kwenda zangu huko, mimi na kazi ya ofisini. Kazi ya nyumbani bora zaidi. Maana ukiwa na kuku inabidi uwe nyumbani. Na unafanya kazi kama kawaida kuliko hata yule ofisini, kama utaangalia vizuri.
Kuku Uchumi. Mama rudi nyumbani, lea familia.
Okoa familia.
Mambo mengi nyumbani wa mama tunafanya.
Safi sana.
Hata baba nyumba yake imeharibika kidogo ataiweka sawa, lakini akiwa ofisini akirudi ataweza? Hawezi, ameshachoka.
Kuku Uchumi.
Ufugaji kwa kazi.
Tunasema lengo la ziara ni kujifunza, kuhamasika, lakini pia kuona. Unajifunza kwa vitu vingi, kusikia, kuona, kufikiri, kuuliza maswali. Kwa ziara haitakuwa inafanana. Yaani kila sehemu ukienda unapata kitu tofauti tofauti. Yaani lengo tu mpaka tumalize hizi siku 7 upate kitu kikubwa.
Unajifunza mambo mengi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa haya machache ambayo mama yetu ametuambia, kila mtu amepata cha kwake, si ni kweli?
Haya.
Tunakupa na wewe nafasi.
Nasogea.
Hebu tupe story na wewe.
Haya, sio hapa.
Yaani Kuku Uchumi.
Badili ufugaji kwa kazi.
Yaani mwanzoni kweli huyu mama mpaka ikafika hatua nikamwambia mama, sasa hivi nitakutoroka kwa sababu hii kazi ya kuku mbona ni ngumu sana. Lakini sasa hivi raha. Sasa hivi ni raha. Yaani asubuhi, yaani sio wenzangu na mimi sasa hivi asubuhi, yaani tunatamani kukucha haraka ili tukaokote mayai. Ndio hivyo. Ila yaani na kwanza namshukuru Mungu kwa kuleta kwa huyu mama.
Sasa
Maana yaani mayai tunakaanga siku tukiwa na hamu ya kuchemsha tunachemsha.
na cha kuongezea, wakati siku tunakuja ndo vifaranga wameletwa, dada alikuwa hata kuwashika wale anaogopa. Yaani alikuwa anaona, yani anaogopa kumshika hata.
Na kweli. Na kweli ila yaani.
Yuko kwangu muda mrefu, alikwenda mpaka Arabuni kwa mdogo wangu, akakaa miaka miwili, karudi, amejenga nyumba yao, nyumba amejenga mwenyewe.
Wow, safi sana. Kuku Uchumi. Tuko wapi? Kwa nani? Yuko wapi? Kazi ya nyumbani ni bora zaidi. Jamani, hiyo ndio neno tunalotoka nalo kwa Husna. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana. Sisi tunakuacha. Salimia sana jirani. Haya, asante sana. Haya.
Kwa mafunzo zaidi tufuatilie YouTube kwa jina la Kuku Uchumi au tupigie 0766387914. Kuku Uchumi, badili ufugaji kuwa kazi.